Yes, mbele yenu hapa leo nimekuja kuwatangazia hiyo nyumba inauzwa. Nyumba hii inapatikana Kigamboni, Mikwambe Fun City. Nyumba ipo neighborhood nzuri kabisa kama unavyoona majirani, umeona eh? Hawa ndio majirani zetu. Kwa hiyo nawaonyesha kwanza neighborhood. Hii neighborhood uione kwanza vizuri, umeona? Hawa ndio majirani. Hawa ndio majirani zetu. Alafu kisha tuelekee ndani sasa. Umeona? Nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Vyumba viwili ni master. Nyumba ina fence kama unavyoona. Na hapa nakupeleka ndani ili niweze kukuonyesha vizuri zaidi. Umeona? Hii ndio nyumba yetu. Bei milioni 130. Kama unavyoona. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri. Nyumba nzuri, nyumba ya kisasa. Hapa ni sebuleni. Umeona, hii ni sebule. Na hapa nakupeleka katika dining. Hii hapa ni dining kama unavyoona. Hili hapa ni jiko. Nyumba ina hati ya wizara. Nyumba ina hati ya wizara. Hii nyumba ni ya kufanyia marekebisho kidogo. Kwa hiyo mteja wangu, mazingira ya ndani yasikutishe. Hiyo milioni 130 ni bei ya kawaida sana kwenye hii nyumba yetu, japokuwa wengine hatuna. Nyumba ndo hii hapa. Hichi ni chumba cha kwanza, umeona? Hichi ni chumba cha kwanza kama unavyoona, madirisha mawili. Alafu hapa tunakutana na public toilets. Umeona? Hii ni public toilets. Na hapa tunaelekea kwenye chumba cha pili. Umeona? Pia ina makabati hapa na pale. Lakini pia kuna chumba kingine hichi hapa ambacho ni master. Lakini pia kama unavyoona kina nguo nguo zisikutishe mteja wangu. Halafu tunakuja hapa kuinda kwenye master, ni kubwa, master kubwa. Umeona? Hii ni master kubwa kabisa kama unavyoona master yake hii hapa. Vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja, vyumba viwili ni master. Ina public, ina sitting room, ina dining, pamoja na jiko. Kwa hiyo nakaribisha sana mteja wangu Kigamboni, uje ujipatie hii nyumba kwa bei ya milioni 120. Ukubwa eneo ni square mita 600. Lakini pia umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Hapa nimetoka kwa mlango wa nje, umefungwa. Nimetoka kwa mlango, ngoja nitoke kwa mlango wa mbele ili niweze kukuonyesha mazingira ya upande wa nyuma. Umeona? Hapa nimerudi upande wa mbele na kupeleka sasa upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri. Umeona? Huku naelekea upande wa nyuma, nazunguka nyumba. Nyumba imejengwa kwa standard mzuri ila inahitaji marekebisho. Umeona? Huku ndo mazingira yake ya nyuma kama unavyoona. Lakini pia majirani wake wapo vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuchukulia mkopo, nawakaribisha. Na nyumba nyingi ambazo watu wanahitaji watu wa namna hiyo, lakini kwa wale ambao wana cash basi njoo hapa utapata hii nyumba kwa bei ya milioni 130. Lakini pia mazungumzo yapo. Baada ya kukutana na mmiliki utaonyeshwa document ambazo zinasoma mmiliki majina yake yote. Lakini pia pesa hatupokei, tunapokea kwenye account. Kwa hiyo nawakaribisha sana mteja wangu, unapotoa pesa yako lipa kwa njia ya account ya benki. Kwa hiyo karibu sana na asante sana kwa kunisikia.